الصبح بدا من طلعته،
والليل دجا من وفرته.
الله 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 الله.
فاق الرسل فضلا وعلا،
أهدى السبل لدلالته. الله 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 الله. كنز الكرم مولى النعم،
هادي الأمم لشريعته.
الله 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 الله.
أزكى النسب أعلى الحسب،
كل الأعراب في خدمته. الله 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 الله.
سعت الشجر.
كرة الأحباب تالله إنني على عهدكم باقي وفي الوصل طامع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
حرام على قلبي محبة غيركم كما حرمت يوما لموسى المراضيع. الله لا إله إلا الله، لقد نابت في قلبي منكم محبتي كما تحتين الأصابع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله.
أحب لقاء الأحباب في كل ساعة، لأن لقاء الأحباب فيه المنافع.
لا إله
إلا الله، لا إله.
Tarehe 12.
Nataka kujibu na yeye pia.
Uko wapi sikuoni, kipenzi cha Subhana. Uko wapi sikuoni, kipenzi cha Subhana. Kukuona natamani, kukuona natamani. Uko wapi sikuoni, kipenzi cha Subhana. Kukuona natamani, leo toka kijana, moyo wataka kutana, moyo wataka kutana na kutamani sana. Ya Subhana, kukuona natamani, uko wapi Uko wapi sikuoni, uko wapi sikuoni, kipenzi cha Subhana. Mwengine simtamani, simtamani, na kuhitaji kwa sana. Mwengine simtamani, simtamani, na
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ayuha alhadhirun alkiram, uhayyikum bitahiyati salam. Mheshimiwa mgeni rasmi, kaka yangu na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, shekhe wetu Sheikh Alhadi, Sheikh Walidi Alhadi Omar, Mheshimiwa shekhe wa mkoa wa Mbeya, shekhe wangu Shekhe Ayasi Njalambaha, Mheshimiwa kadhi na mashekhe wote mliohudhuria, lakini Mheshimiwa mwenyekiti wa JUAKITA mkoa na wageni wetu wote ambao mmehudhuria, itifaki imezingatiwa. Ama baada ya hayo, nashukuru sana. Kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa afya, uzima na amani, nikaweza kusafiri kutoka nilikotoka mpaka kufika hapa katika mkoa wetu pendwa wa Mbeya, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pia nakushukuru mgeni wetu rasmi, kaka yangu, shekhe wetu Shekhe Walidi Alhadi kwa kukubali ombi letu na wito wetu kina mama wa JUAKITA mkoa wa Mbeya, tulipokuomba ukaridhia na ukawaradhi na ukaacha yote makubwa yaliyokuwepo mbele yako, lakini ukahiari kutuchagua sisi, na leo hii ukawa pamoja nasi katika mkoa huu wa Mbeya. Na kushukuru sana kakaangu. Najua leo hii kuna jambo kubwa sana linaendelea huko Dar es Salaam na ulitakiwa uwepo, lakini wallahi alhamdulillah umetuheshimisha. Tunashukuru sana kwa heshima kubwa hii ambayo umetupatia kina mama wa Kiislamu wa mkoa wa Mbeya, lakini na wanambeya wote kwa ujumla. Asante sana. Nimependa nizungumze kidogo kwa sababu nimeona maafande wetu hapa wametuzungumzia kuhusiana na suala zima la malezi. Suala zima la malezi ni letu sisi kina mama wa Kiislamu, ambapo Uislamu umetufundisha kindakindaki juu ya namna bora ya kuwalea watoto wetu, wakiwemo kuwalea waume zetu. Lakini mimi nataka nijikite hapa pa kulea watoto wetu. Tunaambiwa kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa juu ya kile anachokichunga. Wewe mama ni mchunga kwa watoto wako na utakwenda kuulizwa juu ya wanao. Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana sasa hivi katika mazingira yanayotuzunguka ama katika jamii inayotuzunguka, na wengi ukiwaangalia ni watoto wetu, mabinti zetu, vijana wetu wameharibika, wamemomonyoka kwa ukweli wa kumongonyoka, wakati sisi kina mama tupo. Jamani, hatujui kama tutaenda kuulizwa juu ya hawa ya hii dhamana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Allah ametupa neema ya watoto na amesema hawa watoto pia ni mtihani kwetu. Tusipowaangalia na kuwachunga chunga katika malezi, watoto wetu wataangamia kwenye ulimwengu huu wa kidijitali, ulimwengu unaokwenda kasi kuliko maelezo. Jamani, sasa hivi yameshamiri mambo mengi sana huko kwenye jamii yetu, na tunayo kwa sababu sisi ndio wanajamii wenyewe. Watoto wanaharibika, watoto wanatenda matendo ambayo Allah aliwaangamiza wenye kutenda matendo hayo katika kaumu zilizotangulia. Ni watoto wetu miongoni mwao ndio wanaoyatenda hayo. Kina mama, tuko wapi? Tuko wapi juu ya uchunga wetu? Tuko wapi juu ya dhamana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaka sisi tuitekeleze? Tuko wapi? Kina mama, turejee katika malezi, tuwapeleke watoto wetu madrasa. Watoto wamekuwa wanafanya kaumu Luti huko, na ukiwaangalia, ukiwatafuta, wengi miongoni mwao ni watoto wa Kiislamu. Yani hiyo yote inaonyesha sisi tumejisahau katika jukumu zito la ulezi wa kuwalea watoto wetu. Hatukatazwi na sisi kutoka kwenda kutafuta riziki, Hatujakatazwa, lakini tuugawe muda wetu, tuupangilie muda wetu, uwepo muda wa kwenda kutafuta katika arzaki ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tukazitafute za halali, lakini pia tuwe na muda wa maangalizi ya kuangalia watoto wetu. Watoto wetu jamani, tunawapeleka madrasa. Bila kupeleka watoto wetu madrasa wakajifunza elimu ya dini yao, wapi watapata kujua kwamba Mwenyezi Mungu amekataza zina, kwamba Allah amekataza liwati, kwamba Allah amekataza unywaji wa pombe, kwamba Allah amekataza watoto kuendana na maadili yasiyokuwa ya kwetu Waislamu. Lazima watoto wetu tuwapeleke madrasa, ndipo huko watakapojifunza, watakapomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yote aliyokuja nayo, kwani yeye ndiyo kiigizo chetu kilichokuwa kizuri, kilichokuwa chema. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Hivyo ndivyo tunavyofundishwa na Allah tabaraka wa taala kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwa ila ni kiigizo chetu kilichokuwa kizuri, kilichokuwa chema. Na tabia zote zilizokuwa nzuri na njema alikuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tunaambiwa kwanza khuluquhu khuluqul Quran. Bi Aisha alipoulizwa kuhusu tabia ya Mtume radhiallahu anha akasema tabia ya Mtume ilikuwa ni tabia ya Qur'ani. Kwa maana hiyo, tutakapowapeleka watoto wetu madrasa, watamjua mtume wao, watajua yale aliyokuja nayo, watajua maamrisho yote ambayo wanatakiwa kuendana nayo na makatazo yote ambayo wanatakiwa waachane nayo. Malezi ni yako tu sisi kina mama wa Kiislamu, tusilikwepe jukumu hili la kulea, kuwalea watoto wetu, lakini pia na kuwalea waume zetu. Lakini naomba pia nigusie kitu kimoja jamani. MC wetu hapa alituambia wakati anasherehesha mazungumzo yaliyopita, wanawake mmeolewa lakini mnajisahau vyakula, mnataka madada ndio wawatengee waume zetu, wawapikie hao, wafanyeje? Jamani, hii si lazima, wala hatukuamrishwa nayo katika dini tunapokuwa kwa waume zetu, lakini tunafanya kwa mapenzi yetu kwao na tuna malipo makubwa mno tukiyafanya haya. Wassalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Haji Walidi Sheikh Walidi Omar. JUAKITA mkoa wa Mbeya tunakukaribisha sana na kukushukuru kwa kukubali mwaliko wako. Ndugu mgeni rasmi.
Njoo tukushikie hili sana.
Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania JUAKITA ni moja kati ya jumuiya mbili ndani ya BAKWATA kama ilivyoainishwa katika katiba ya BAKWATA kifungu namba 101. JUAKITA Mbeya imekuwa ikijikita katika mambo yafuatayo: kuunganisha wanawake pamoja na kuwaamrisha masuala ya kujiinua kiuchumi na kushiriki maonyesho mbalimbali ya wanawake, kupanda wanawake mkoa wa Mbeya, kupanda miti katika misikiti ya mkoa wa Mbeya, kusherehekea maadhimisho na matukio mbalimbali muhimu katika kalenda ya matukio ya Kiislamu, kutoa misaada mbalimbali kwa jamii wenye uhitaji, watoto yatima wenye mazingira magumu, kufanya makongamano, semina kwa wanawake ikiwemo elimu ya ndoa na malezi ya watoto. Katika kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, tunaomba kuwasilisha kazi na matukio yaliyofanywa na jumuiya JUAKITA mkoa wa Mbeya. Toka kuteuliwa viongozi wa JUAKITA mwaka 2022. Moja, tulifanya mashindano ya kuhifadhisha Qur'ani kwa akina mama mkoa wa Mbeya. Tulifutulisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulitoa sadaka ya mavazi siku ya Idi kwa watoto yatima. Tulitoa vifaa vya shule kwa watoto wenye uhitaji. Tuligawa mahitaji kwa watu, tuligawa mitaji kwa watu wenye uhitaji. Tulitoa viti mwendo kwa wahitaji watano wenye uhitaji maalum. Viti hivyo vilitolewa na Firdaus Foundation ya Dar es Salaam. Tumekuwa tukipata vitabu vya dini kama misahafu, juzuu na vitabu vya hadithi kutoka kwa taasisi mbalimbali pamoja na ndugu zetu Waturuki wa Anatolio. Vitabu hivyo vimekuwa tukivigawa sehemu mbalimbali ikiwa ni pamoja na misikiti na ndugu zetu Waislamu waliogereza na maonyesho ya siku, maonyesho ya Nane Nane. Tulipata misaada ya vyerehani 15 kutoka Ata Foundation ya Dar es Salaam ambavyo ilituwezesha kufungua nyumba ya maarifa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ushonaji mbalimbali. Pia kituo hicho kilikusudiwa kutoa elimu ya dini, kompyuta, upishi, upambaji na ujasiriamali. Tulishindwa kuendelea na kituo hicho kutokana na ukubwa wa kodi ya pango. Tulishiriki kwenye maonyesho ya sikukuu ya wakulima mara mbili mfululizo. Tulikuwa tukionyesha na kuuza bidhaa zetu mbalimbali. Sambamba na hayo, pia tulikuwa na huduma ya muswala kwa Waislamu waliokuwa kwenye maonyesho hayo. Mikakati tuliyojiwekea: moja, kutafuta eneo la kupanga lenye bei nafuu kwa ajili ya nyumba ya maarifa ili kuendeleza kutoa elimu kwa vijana Waislamu na wasiokuwa na uwezo. Kutafuta eneo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya maarifa. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi Sheikh Walidi Omar, pamoja na mafanikio tuliyoyapata mwaka 2023, bado tunakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa fedha za kukamilishia malengo yetu tuliyojipangia. Ingawa mwaka huo tulifanya harambee, baadhi yao wengi waliotoa ahadi mpaka sasa hivi hawajatimiza ahadi hizo. Shukurani. Ndugu mgeni rasmi Alhaji Sheikh Walidi Omar, shukrani zetu za kwanza zikufikie wewe kwa kukubali mwaliko wetu. Pia tunatoa shukrani nyingi kwa shekhe wetu wa mkoa Shekhe Msafiri Njarambaha na baraza lake la mashehe kwa ujumla kwa kushirikiana nao katika kufanikisha shughuli hii yote. Allah atawalipa insha Allah. Shukrani kwa wadau ambao wametuunga mkono kwa kuchangia michango yao ili tuweze kufanikisha jambo hili. Moja, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria ndugu Juma Zuberi Homera, huyu Allah atamlipa ujira wake. Ya usalama wa taifa Mheshimiwa Meya Sheikh Duru, DC Chunya Alhaji Batenga, Mkurugenzi Mbeya DC, Benki Kuu Mr. and Mrs. Mushi, Mr. Mengi Blind Power, wafanya biashara City Mall Mwanjela, Fatihul Huria, PBZ Benki, Mheshimiwa Sofia Mwanauta, misikiti yote iliyotunga mikono kwa Waislamu ambao wametoka mitoa michango yao, Allah atawalipa pale walipotoa, na wilaya zote za Mbeya tulioshirikiana nao katika kutoa michango, bila kusahau kamati nzito ya maandalizi ambayo ndiyo iliyosimamia kufanikisha jambo hili. Wa hadha, assalamu alaikum.
Takbir! Naomba nipokee MC.
Ya hapa mkoani Mbeya, lakini na wilaya zake, akiwa msemaji wetu akitufikishia salamu zetu za JUAKITA kwa JUAKITA wenzetu kwenye wilaya zote ambazo amekuwa akitembelea. Shukrani sana. Mtu wa pili kwa upande wao wa kina baba ni imamu wetu wa Masjid Abrar Ustadh Omar Almas. Huyu naye anapata zawadi yetu kwa sababu
سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله مولانا، بديع الكون سوانا، علي القدر نعبده، ستير الخلق سبحانه، حميد الرب نحمده، بسر الحمد لله، عظيم الجاه نشهده، بأن الكل لله. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله.
سوانا علي القدر نعبده ستير الخلق سبحانه حميد الرب نحمده بسر الحمد لله عظيم الجاه نشهده بأن الكل لله. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله. سبحان الله مولانا بديع الكون سوانا علي القدر نعبده ستير الخلق سبحانه حميد الرب نحمده بسر الحمد لله عظيم الجاه نشهده بأن الكل لله. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله. سبحان الله مولانا بديع الكون سوانا علي القدر نعبده ستير الخلق سبحانه حميد الرب نحمده بسر الحمد لله عظيم الجاه نشهده بأن الكل لله. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله. سبحان الله مولانا بديع الكون سوانا علي القدر نعبده ستير الخلق سبحانه حميد الرب نحمده بسر الحمد لله عظيم الجاه نشهده بأن الكل لله. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله.
Kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi. Niombeni kwa Twaha, kwa Twaha. Yeye kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi, sijiwezi. Niombeni kwa Twaha, wala sinione utetezi, utetezi. Siku hiyo
Shafanyika kubwa sasa ni mwenyeji wako shekhe wetu wa mkoa, ili apate fursa na yeye kuzungumza mawili matatu. Baada ya hapo, na wewe utapata fursa ya kuijibu risala na kuyazungumza yale uliyojaliwa. Lakini na mimi nizungumze tu jambo moja, mheshimiwa. Kwanza nikushukuru kwa jambo ulilofanya kwa huyu ndugu yetu ambaye umelifanya. Mimi Mheshimiwa Shekhe nimefurahika sana kwa sababu tulikuwa naye kwenye maulidi kule Kiwira. Yeye pamoja na changamoto yake alionayo, lakini yeye alikuwa anatunza, anatoa sadaka na yeye. Kwa hiyo leo alichokipata ni mrejesho. Baada ya kuyasema haya, karibu Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa wa Mbeya ili uendelee na ukaribisho maalum kwa mgeni wetu. Karibu Shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, katibu wa baraza la masheikh mkoa wa Mbeya Dr. Abbas Mshauri, kadhi wa mkoa Sheikh Hassan Barazi, mwenyekiti wa halmashauri mkoa Musa Abdallah, wajumbe wa baraza la masheikh mkoa, shekhe wetu wa wilaya Sheikh Abdallah Yondo na viongozi wa BAKWATA wilaya ya Mbeya, wenyeji wa tukio hili, jumuiya yetu ya wakina mama JUAKITA mkoa wa Mbeya, mwenyekiti Bi Mwanne Saidi, katibu msaidizi Bi Fatma Almasi, mweka hazina Bi Hawa Nakamo, makamu mwenyekiti mstaafu Bi Rahma, viongozi wa JUAKITA kwa ujumla, mkoa na wilaya, wageni waalikwa mbalimbali, tulikuwa na wawakilishi wa OCD, tulitaraji pia kuwapata wageni toka taasisi tofauti za kiserikali kama wapo, pia viongozi wa chama pia tulitarajia kuwa nao, Waislamu kwa ujumla, vijana wa madaris, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alayhi afdalus salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi kulli almayamin wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa majaala yake ndiyo tumeweza kuwepo hapa leo na kufanikisha jambo hili kubwa na zuri la dhikrayati ya mwaka mpya wa Kiislamu au kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu 1848 Hijiria. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemwezesha mgeni wetu ambaye tulimtarajia kuja, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi, kuweza kufika salama. Nichukue fursa hii kama kiongozi mkuu wa Waislamu katika mkoa huu kwa niaba ya Waislamu wote kumshukuru sana ndugu yangu Sheikh mwenzangu wa mkoa Sheikh Walidi kwa kukubali ombi letu kupitia jumuiya yetu ya JUAKITA kuweza kuja Mbeya na kuhudhuria hafla hii ya maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu 1448. Sheikh Walidi ni muda mrefu ilikuwa tukikutana basi tunazungumza mimi na yeye kuhusu ujio wake wa hapa Mbeya. Na mara moja yeye ndiyo aliniambia kwamba Sheikh, mimi nataka kuja Mbeya, tukiwa katika tukio ambalo Mheshimiwa Mufti pia alikuwepo, akaniambia Sheikh, mimi nina safari ya kuja Mbeya. Nikamwambia itakuwa jambo zuri sana, karibu. Na nilipofika huku nikawaambia wenzangu wa Mbeya kwamba Sheikh Walidi atakuja, kwa sababu Sheikh Walidi huku hana ugeni wa hivyo, kwa sababu ana wengi anaojuana nao huku waliokuwa wanafunzi wa marhumu mzee wetu na shekhe wetu Sheikh Omar Kawambwa, baba yake mzazi, ambao walikuwa nao tu yeye mwenyewe akisoma nao na akiwa nao katika mambo tofauti. Kwa hivyo niliwafahamisha Waislamu wengine na jamaa zake kwamba jamani, Sheikh Walidi atakuja. Lakini Lolote halifanyiki isipokuwa kwa majala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekwenda, lakini nadhani sasa Mungu alikuwa amepanga wakati huu Sheikh Walidi aweze kuja. Ujio wake ni mzuri na wenye faida kubwa sana kwetu sisi Waislamu wa Mbeya, na ujio wake haudhihirishi jambo lingine lolote kubwa isipokuwa unadhihirisha ile aya ya 103 ya sura ya 3 iliyoandikwa katika bango lililoandaliwa hapa kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni pamoja katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Na vile vile ujio wake unadhihirisha kauli ya Mwenyezi Mungu pale aliposema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, shirikianeni katika mambo mema na ucha Mungu, lakini msishirikiane katika madhambi na uadui. Haya ndiyo mashirikiano. Binafsi nimekuwa nikishirikiana naye kadri inavyotokea Dar es Salaam, na ni majuzi tu tulikuwa pamoja uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere tukimpokea Mheshimiwa Mufti akitokea hija Maka na mahujaji wengine wengi. Nadhani nilikuwa shehe wa mkoa peke yangu nikiwepo pale, nikafika huwa na kumtia nguvu mwenzangu na kuwa naye pamoja. Kwa hiyo mashirikiano ni mazuri, na mashirikiano yanaleta mahaba, yanaleta upendo, na sisi Waislamu tunatakiwa tuwe na upendo baina yetu, kwani ndipo ambapo na umoja utakuwepo na dini yetu tutaipeleka mbele, na hapo pia migogoro itakuwa iko mbali. Kwa hivyo jambo alilofanya ni zuri, na jambo alilofanya ndio jambo la Kiislamu na ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu anataka tulifanye. Ujio wa mgeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaunasibisha na imani. Angalia ugeni ulivyokuwa mzito. Bwana Mtume anasema man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, basi amfanyie ukarimu mgeni wake. Ule ugeni tu wa mtu kuja, Bwana Mtume kaunasibisha na imani. Imani ni kitu kikubwa mno, kitu ambacho imani kikaa sawa sawa, basi ni katika vitu ambavyo vinamuingiza mtu peponi. Sasa Mtume kanasibisha ugeni na imani. Kwa hivyo hakuna shaka kwamba leo tuna jambo zito sana, tuna jambo kubwa sana. Na anaongeza Bwana Mtume katika hadithi nyingine kwamba idha dakhala dhaifun baitan dakhalat ma'ahu alfu baraka wa alfu rahma, mgeni akiingia katika nyumba basi anaingia yeye pamoja naye baraka 1000 na rehma 1000. Sasa angalia namna gani ugeni ulivyokuwa mzito na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoupa ugeni daraja la juu kabisa. Kwa hiyo hakuna shaka ndugu zangu, leo hii tuna baraka nyingi na tuna rehma nyingi. Achilia mbali jambo la mwisho ambalo Mtume anasema mgeni anavyoondoka basi anaondoka na dhambi zenu, mnakuwa mmesameheka. Kwa hivyo tumepata jambo kubwa, jambo zuri, jambo la kufurahi. Na kama mlivyomuona Sheikh Walidi ni mtu mcheshi, ni mtu ambaye anahamasisha jambo hapa. Nashidi zimeimbwa na yeye kaungana na vijana katika kusoma nashidi. Kwa hivyo ni raha kuwa naye, ni raha na unapenda kwamba muda wote uwe naye tu. Na jambo zuri ni kwamba tumejaribu kumuomba kuzungumza naye kwamba pia atakuja tena, na ametuahidi atakuwa anakuja sana. Kwa hivyo tukae mkao wa kula kuweza kufaidika kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Walid. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na amzidishie ilmu insha Allah. Ndugu zangu, leo tupo katika hafla maalum ya maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu 1448. Kila jambo la kihistoria linapokuwa limetokea, basi huwa ni somo, ni fundisho kwa wakati mwingine, na ni jambo ambalo kila mnapofanya kumbukizi zake, basi linawazindueni na kuwafanya sasa, kuwasukumeni muweze kufanya kitu kilichokuwa kikubwa zaidi. Tunapokuwa tumeingia katika mwaka 1448 wa Kiislamu, kwanza kabisa ni wapongeze wakina mama kwa kuandaa jambo hili, kwa sababu wanawake wetu wa Mbeya, jumuiya ya JUWAKITA, wamefanya jambo ambalo ndio suna iliyotokea wakati huo. Na si hivyo tu, wakina mama wakishika jambo ndio jambo linakwenda. Uislamu usingefika hapa kama sio Bi Khadija kumshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa mwanzo kabisa. Mtume alivyojua na Jibril, akirudi nyumbani akitetemeka akisema zamiluni zamiluni, nifunikeni nifunikeni. Bibi Khadija ambaye alimfunika na kumpa faraja. Mtume aliwezeshwa kimaisha na Bi Khadija, alikuwa mfanyakazi wake.
Sasa wakina mama wana nafasi yao. Ukija wengine, Bi Aisha, mwanazuoni mkubwa miongoni mwa wanazuoni wa Kiislamu ni Bi Aisha. Swafia binti Abdul Muttalib, shujaa, vikipigana vita basi yeye ndio anakaa akiwahami wakina mama katika sehemu waliyoweka, na mara moja aliwahi kumuua adui wa Kiyahudi alikuwa anataka kuwavamia wakina mama. Kwa hiyo wakina mama wana nafasi kubwa, na wakishika jambo basi jambo ndio linakwenda. Na ninawaasa wakina mama mshike uzi huo huo ambao ulianzishwa na watangulizi wenu hao, ili mambo yetu yaweze kwenda mbele. Wakina mama hawa ndio ambao ukizungumzia hata historia tu za baadhi ya mashekhe, nimewahi kuhadithiwa na shekhe mkubwa kwamba yeye hakujua Qur'ani isipokuwa mama yake ndio alimfundisha. Na wengi tu wakina mama wanakuwa na sehemu ya kufundisha watoto na kuwajenga katika nafasi iliyokuwa nzuri. Na katika hali hiyo basi tuyachukue hata yale yaliyozungumzwa na askari wetu wa polisi waliotoka katika ofisi ya OCD kuhusu maadili mazuri kwa vijana, kwa sababu nyie ndio mnakuwa na vijana. Kwa hiyo mshike usukani sawa sawa, ili vijana wetu na jamii yetu iweze kuwa bora na nzuri. Tukiwa katika maadhimisho haya ya mwaka mpya wa Kiislamu, ni wakati wa kuchukua mafundisho na miongozo ya Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab pale aliposema, hasibu anfusakum min qabli an tuhasabu, zifanyeni tathmini nafsi zenu kabla hazijafanyiwa tathmini. Mwaka uliopita tulikuwa vipi? Kwa hivyo mwaka huu sasa tuangalie kama kuna mapungufu yalikuwepo katika ibada zetu, katika mambo tofauti, turekebishe ili tuweze kufanya vizuri, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akipenda tuweze kuwa wenye kufaulu na kuingizwa peponi insha Allah. Ni wakati ambao auzinu amalakum min kabli an tuzanu, kupima amali zetu kabla siku hiyo ya kiyama amali zetu hazijapimwa. Tunaingia katika mwaka mwingine ambao sasa ni wa kusahihisha yale yaliyokuwa pungufu katika kipindi kilichopita, ili mbeleni tuweze kuwa vizuri zaidi. Ya kuyazungumza ni mengi, lakini nafasi hii leo ni ya mgeni wetu, na katika takrima kama nilivyosema, Mtume anatuambia man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, basi ni vizuri tumwache mgeni azungumze nasi, ikiwa ni takrima kubwa kwetu sisi. Lakini kabla sijamaliza, nikumbushie jambo moja na nitoe taarifa rasmi kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kitaifa tunaelekea katika uchaguzi. Na mwezi huu nadhani fomu zitaanza kutolewa, kwa hiyo tunaelekea katika uchaguzi. Kwa hiyo shime alaikum Waislamu, tujitoe kwa ajili ya dini yetu, tujitoe kwa ajili ya kufanya faida na ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unavyotumikia dini ni ibada. Kwa hivyo fomu zitatolewa. Msimamizi mkuu kimkoa ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Mbeya, tunaye hapa mzee wetu mtaa wa Kapalata. Jamani, njooni katika baraza, njooni tufanye kazi, tumtumikie Mwenyezi Mungu, tuitumikie dini yetu, tuweze kuleta maendeleo ya dini yetu. Usikae pembeni ukaweka vijiwe kwamba hawa viongozi wapo hapo, hakuna linalofanyika, hakuna maendeleo, wewe mwenyewe hutaki kuingia katika baraza. Tuingie katika baraza, tuweze kuitumikia dini yetu, tuweze kuleta fikra nzuri na chanya za kuweza kusogeza mbele dini yetu. Tuondoe vile vilio kwamba sisi hatuna hiki hatuna kile, kumbe wewe mwenyewe haujitoi kwa ajili ya baraza. Kwa hiyo tujitoe, twende huko. Wakina mama WAKITA hii tunawashukuru sana, wamefanya kazi mpaka tulipofika, toka tulipoianzisha nadhani mwaka 2022, toka tulipoianzisha wamefanya kazi nzuri. Wale waliokuwa viongozi mwanzoni kabisa, hata baadaye wakastaafu wakaingia wengine na wengine. Nimemwona dada yangu Rahma hapa, alikuwa kiongozi wetu, alifanya kazi nzuri, baadaye naye akawa amestaafu. Walioshika hatamu wakina Bi Mwanne hawa nao wanafanya kazi, lakini wengine pia njooni, njooni muitumikie JUAKITA hii. Ni chombo cha Waislamu wote. Wakina mama jitokezeni, tufanye kazi ya dini. Baada ya kusema hayo, sasa nichukue nafasi hii sasa kuweza kumkaribisha mgeni wetu rasmi ili tuweze kusikia na kufaidika kutokana naye. Fadilatu Sheikh Walid, min fadlik, karibu uweze kuongea na hadhara hii, na hadhara hii ipo tayari kuweza kusikiliza.
Jaribu na tukae. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh Msafiri Njalambaha, Sheikh wa mkoa wa Mbeya, kakaangu mwenzangu sana, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na akufanyie wepesi katika shughuli zako za kila siku, hususan hizi za kuyasimamia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kadhi wa mkoa wa Mbeya, Mwenyezi Mungu nawe akuhifadhi. Katibu wa Baraza la Uislamu mkoa, Mwenyezi Mungu nawe akusimamie mambo yako. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa Mbeya, Mwenyezi Mungu pamoja naye akusimamie na akupe miongozo. Katibu wa Baraza la Masheikh kakaangu Sheikh ambaye ni mwenzangu sana, mwalimu wangu, kakaangu, tulikuwa wote kipindi fulani Misri. Kwa kuchunga wakati, viongozi wote wa baraza mliokuwepo hapa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata na wajumbe mbalimbali, lakini nisiwasahau wenyeji wangu ambao nao hasatan ndio walionialika, mwenyekiti wa JUAKITA mamangu Mwanne, lakini mwenyekiti mstaafu dada yangu Rahma, mweka hazina, katibu na wote wanaosimamisha jengo zima la JUAKITA, wakina baba, wakina mama, wanahabari, viongozi wa serikali mliopo hapa na wadau mbalimbali. Bora ya maamkizi ni yale maamkizi mema. Niwaamkie kwa kuambia asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze maneno yangu mafupi sana kwa sababu sio siku ya kusema, leo ni siku ya kutambuana tu. Nianze kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyotuwafikisha kukutana mchana huu wa leo wa mwezi 4 sawa na tarehe 20 mwezi wa 6 2026 sawa na 1448 Muharram. Ningeomba sote tusemeni alhamdulillah. Tusemeni tena alhamdulillah. Tupate tatu, alhamdulillah, kwa sababu mwenyewe anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Na sisi sote tuko hapa twapenda kuzidishiwa. Mwenyezi Mungu atuzidishie umri, Mwenyezi Mungu atuzidishie hikma, Mwenyezi Mungu azidishe ubora wa afya zetu, Mwenyezi Mungu azidishe mshikamano, upendo na umoja wetu, lakini Mwenyezi Mungu azidishe masikilizano katika familia zetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia baada ya kuwa na hamu na shauku kubwa ya kuja Mbeya. Mara kwa mara nikiongea na Sheikh Msafiri, lakini kakaangu hapa Sheikh Abasi na ndugu yangu sana bin Umar, yeye amekaa nyuma huku. Huyu ni classmate wangu mimi kwa Sheikh Muhammad Ayubu, na ni mtu alikuwa akinishinda akili, nilikuwa simuwezi kabisa. Uweso bin Umar maskini, daktari wetu bingwa, tulikuwa mbali sana. Mara kwa mara watu hawa watatu tukizungumza juu ya ujio wangu wa Mbeya, lakini mwenyekiti wetu mstaafu dada yangu Rahma, yeye asipokuja ofisini atanipigia simu, na Mungu amemjalia uchache wa kupiga simu kwa siku ni mara 10 20, ndio uchache wa kupiga. Wakati mwingine kutokana na majukumu tuliokuwa nayo hatupokei simu, lakini wallahi hakati tamaa mama huyu. Mwenyezi Mungu naye akusimamie mambo yako. Mpaka leo amehakikisha nipo Mbeya, basi Mwenyezi Mungu akulipe. Mimi nianze kwa kuwashukuru nyote kwa ujumla, wakina mama, lakini haswa shekhe wetu wa mkoa pamoja na jopo lako lote. Najua pamoja mmeshirikiana. Leo ndugu yenu kipenzi chenu niko Mbeya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Ilikuwa tuje tangu jana, lakini kama ilivyosemekana, al-abdu fi tafkiri wa rabbu fi tadbir, mja anafikiri tu, lakini mipango ya hakika mwenyewe ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Amependa leo tuwe hapa, basi na sisi tumepokea hilo. Na washukuru sana sana sana, na nizijazie shukurani zangu kwa kuwapongeza Nawapongeza kwa mkusanyiko wenye sura ambayo ukiona tu unajua hapa kuna jambo linafanyika na kuna jambo linatakikana lifanyike. Niendelee maneno yangu kwa kuwafikishia kwanza salamu. Salamu za kwanza zinatoka kwa mzee wetu, baraka yetu, kiongozi wa roho zetu, Daktari Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Mungu amhifadhi. Nilimuaga hususan jana, nimemuaga akanambia nifikishie salamu zangu kwa watu wa Mbeya, waambie mimi niko pamoja nao, na amefurahi sana mimi kuja, na akasema roho yake tunayo hapa. Kwa hiyo chukueni salamu hizo. Salamu ni amana, naifikisha. Na akanambia niwaambie tunakwenda katika uchaguzi, mshikamano ndio kila kitu, mapenzi ya kweli ndio faida, utengano ni balaa. Kwa hiyo ameniambia hayo shekhe wa mkoa na kufikishia. Anawabariki na anawaombea Mungu katika uchaguzi wa ngazi zote, kuanzia msikiti, kata, wilaya, mkoa. Kwa hiyo mshikamane, yeye yuko pamoja na nyie. Lakini katika ukurasa huo huo wa salamu, niwape salamu za wana Dar es Salaam wote kwa ujumla, ofisi ya mkoa, lakini hususan pia nilivyoaga JUAKITA Dar es Salaam inawapa salamu wakina mama wenzao JUAKITA Mbeya, nazo nazifikisha. Akisema wangetamani nao wangeleta angalau watu 10 wenye kuwakilisha katika hafla hii ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Baada ya salamu hizo, nirudi katika kile kipengele cha pongezi. Nimeisikia risala ambayo kwa kweli risala imeandikwa, nadhani unaweza jinsi ulivyosikia ile misamiati na zile jumla zilizokuja mle, nadhani imeandikwa mwaka mzima kwa namna ilivyopangika vizuri, imefahamika, ina ijaz, lakini ina fasaha ya hali ya juu na kikubwa ina malengo. Mimi niseme nimeipokea na miongoni mwa yaliyomo nitayafanyia kazi, nitayafanyia kazi. Nimesikia kuna vipengele vyote vimetajwa kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, nitafanyia kazi. Na nisisitize pia mimi hapo katika upande wa elimu, wakina mama nawapongeza sana. Kwa nini? Al-ummu madrasa, mama siku zote ndiyo chuo. Mimi huwa napenda kujieleza sana. Mimi niseme tu leo mimi ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini mwalimu wangu wa mwanzo na anaendelea kunisomesha mpaka leo mamangu mzazi, kuanzia alifu, Suratul Fatiha, lakini hata vitabu vidogo vidogo vya madhehebu ya Imam Shafi mpaka Muqaddimatul Hadharmi, mimi nimefundishwa na wakina mama wale maafande waliomwakilisha mkuu wa mkoa nadhani OCD, wakati wanasema walinigusa sana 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 sana. Mimi nilikuwa nachungwa na mama yangu, naweza kusema kuliko walivyokuwa wakichungwa dada zangu katika kila kitu. Na siku moja aliwahi kuniuliza, wakati tu sijakuwa hivi shehe wa mkoa, ni imamu tu pale Kichangani, aliniambia, Walidi, wewe unajua kwa nini imamu? Nikamwambia sijui bi mkubwa. Akanambia sababu ni nyingi, lakini kubwa ilikuwa mimi wakati wewe mdogo na kunyonyesha, kabla sija kunyonyesha ukililia ziwa naenda kutawadha kwanza, kisha ndio nakupachika chuchu unanyonya. Na yupo, nawakaribisha mkipata nafasi, mkija Dar es Salaam nitembeleeni nikawaonyeshe, kisha mumuulize jambo hili. Akanambia mimi huyo ndio nilofanya uwe imamu.
Sikukunyonyesha ila baada ya kutawadha mimi, natawadha kisha ndo nakunyonyesha. Nadhani udhu ule ulikuwa na maana hii. Leo ni shehe wa mkoa. Kwa hiyo wakina mama nawapongeza sana katika kipengele cha kusimamia dini, kwa sababu nyinyi ndio chuo, lakini nyinyi ndio kila kitu. Mtu akitaka mafanikio, akitaka asitake, amtangulize mama mbele, amtangulize mwanamke mbele. Akitaka mambo yaharibike, basi amtangulize mwanamke mbele vibaya baya, mambo yataharibika. Mifano miwili. Mfano wa kuharibika, sote twajua Adamu alayhi salam kaja huku kwa miongozo ya Bibi Hawa, sote twajua. Lakini mfano wa pili wa mafanikio, sote wengi huku Afrika Mashariki Waislamu ni chini ya madhehebu ya Imam Shafi. Watu wengi hawajui Imam Shafi alikuwa na walimu zaidi ya 1000. Katika wale 1300 ni wanawake, ndio mashehe zake. Mmoja alikuwa anaitwa Bibi Nafisa, wenyewe wanamuita wanachuoni hawa Nafisa tu ilmi, Nafisa tu. Mimi wakati niko kule Ataba nilikuwa nakwenda Street Zainab kwenda kumzuru Bibi Nafisa, amezikwa kule Street Zainab. Yule mama alivyokufa Imam Shafi aliwaambia wale watu, mkimaliza kumswalia nyinyi Imam Shafi, kabla hamjaenda kumzika, na waomba mumpitishe hapa nyumbani kwangu na mimi nimswalie. Watu wakamuuliza, Ummu Nafisa, vipi? Mbona walikufa wengi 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 sana hapa mashekhe, hukuomba? Akasema, huyu naomba nimswalie kwa sababu alikuwa angalau anabahatisha kutawadha. Sijui inaeleweka. Tunamzungumzia Imam Shafi. Imam Shafi ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumweleza alimtaja kwa kusema alimun qurashiyun yamla'u tibaqa al-ardi ilma. Anasema mwisho mwisho huko atakuja mwanachuoni wa Kikuraishi atakayejaza dunia yote elimu. Wanachuoni wanakubaliana kwamba yule alikuwa ni nani? Imam Shafi aliyobashiriwa na Mtume, alimun qurashiyun yamla'u tibaqa al-ardi ilma. Huyo Bibi Nafisa anasema katika wanafunzi wangu yeye ameuelewa udhu, na napenda JUAKITA Mbeya apatikane Mama Nafisa mmoja aseme angalau Sheikh Msafiri anajua kutawala. Ni wakati wenu. Masala ya kusema wanawake hawawezi sio fikra ya Kiislamu, ni fikra ya Kiyahudi kwa maana ya kutaka kuwadogeza watu, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu amewatanguliza wanawake. Msafuni kuna sura ya wanawake na hakuna sura ya wanaume. Hamna sura rijal au ipo? Si ndio kawamuna nyie? Sasa kawamuna hamna sura, kawamuna ya vipi sasa? Lakini iko Suratun Nisa, na ndio sura iliyosheheni katika hukumu za Qur'ani nyingi. Katika Suratun Nisa, Qur'ani ina vipengele vya ahkam nyingi vimetajwa humo katika Suratun Nisa. Sasa wanawake ndio kila kitu. Mimi niwapongeze kwanza kwa kujua kwamba kuna mwaka wa Kiislamu. Mtu ukimuona hivyo anajua kwamba kuna mwaka ukapinduka, ujue ana mambo mengi, lakini makubwa mawili. La kwanza, anajitathmini yeye kama yeye kabla ya kuangalia mambo yake. Anajua kwamba kaja ulimwenguni na iko siku ataondoka, na ujio wake na kuondoka kwake kunahitaji siku. Kwa hiyo siku azithamini. Ana umri, umri ulioanzia utoto, ujana, utu uzima. Kwa hiyo kila mwaka unapopinduka Yeye anakumbuka nimemaliza mwaka na kwenda katika mwaka mwingine, nimekuwa mbali na dunia na likaribia kaburi. Hiyo ndo maana yake kwamba siku ziko namna hiyo, zinampeleka mtu kadri anavyoingia siku nyingine analikaribia kaburi lake na anaikimbia dunia yake. Mimi nikimwona mtu namna hiyo namthamini na namheshimu sana, kwa sababu amejua kwamba siku zinakwenda mbio sana na sehemu iliyokwenda hairudi, na hakuna kitu chenye thamani kwake yeye zaidi ya siku. Wanachuoni wamesema hivyo. Hizi siku au hii miaka hii, alama zake kubwa tatu. Ya kwanza, mamadha ma yaudu, sehemu iliyokwenda hairudi tena, hairudi tena. Hakuna mtu anayetamani hapa asiyetamani kurudi jana. Hata mimi pamoja na makoti na miaruma hii natamani nirudi umri ule wa mtoto pale. Kwa sababu gani? Ukiwa umri ule silaha yako kubwa ni kilio tu. Ukiwa na njaa ukilia utapewa. Ukiwa unaumwa ukilia watu wataacha kazi zako watakupeleka hospitali. Ukiwa yani silaha kubwa ni nini? Sasa mimi umri huu nikilia watu watanifanya nini? Na hivi nilivyo na macho makubwa, sasa wewe mwendazimu, futa machozi yako bwana, tulilieni. Lakini huyu akilia hapa sote tutaamanika, tutamtafutia anacholilia. Kwa hiyo hakuna asiyotaka utoto. Na kadiri unavyokuwa ukiingia katika uzee ndo kabisa mambo ya hovyo kabisa. Kila mzee hajitaki mbele za watu. Ukitaka kumpiga picha, mambo gani bwana, pigana pigana picha. Chunguza, njoo na kamera yako mbele ya kibabu au kiajuza hivi, atakwambia una adabu wewe, maana ashaona unamtania. Lakini ukiwa mdogo mdogo hivi unapenda wakati wote kupigwa picha. Nakumbuka kuna kisa kimoja, muda ndo hatuna, lakini kikate. Kuna mzee mmoja aliwahi kufiwa na mkewe. Alivyofiwa na mkewe ikawa, na kwa bahati nzuri alipata watoto wa kiume watupu. Wakawa wale watoto wanapokezana namna ya kumlea mzee, leo huyu, kesho yule, kesho, mpaka siku moja wakasema, jamani, sisi tunakaa mbali huko na mzee yuko kijijini, mnaonaje tukamtafuta mtu wa kutusaidia hii kazi? Wakakubaliana, mtu wenyewe nani? Tutafute kijibinti kidogo kizurizuri cha kuweza kumsafisha mzee wetu damu, basi tumuozeshe. Imeeleweka si? Haya, basi wakaongea na wazee wengine, kikatafutwa kibinti kizuri chenye kujua dini, wakamuozesha ule mzee wao. Siku ya pili wamemkuta baba yao analia kuliko siku aliyokufa mama yao. Mzee vipi, mbona? Ndo alisema yale maneno hao wanachuoni wanayasoma katika vitabu vya nahwu. Anasema bakaitu ala shababi bukaa aini fama nafaa albukau wala nakhibu laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima faala almashib. Alisema sababu ya maneno yale katika vitabu vya nahwu ni kisa hiki. Anasema we mwanangu, wewe nimelia jana usiku mimi kulia kwa machozi hasa, lakini kilio changu wala kusikitika kwangu hakujanisaidia chochote. Vipi? Anasema nimetamani ujana urudi jana tu ili niushtakie namna uzee ulivyonitesa usiku. Umeona mvoelewa wenyewe? Maanake amebaki usiku anamuuliza yule bi harusi mpya, uliniambia unaitwa nani vile, na hii piko umechora bei gani? Kwani kwenu mlizaliwa wangapi? Ulisoma mpaka kidato cha ngapi? Haya ndo mazungumzo ya bi harusi na bwana harusi usiku wa ndoa. Hayakuwepo. Nini? Kwa sababu umri ushakwenda, basi karibu mbele kuna kaburi, hakuna chochote. Kwa hiyo ukimwona mtu anakumbuka mwaka mpya, anajitayarisha na siku kama hizi. Nawapongeza sana. Lakini cha pili ni ile tathmini ya majukumu yake sasa, na hapa ndio pakubwa zaidi katika kuangalia mafanikio ya majukumu yake na changamoto za majukumu yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia ile, anasema usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, na kuhusieni kumcha Mungu na kupanga mambo yenu. Kupanga mambo hakupangiki isipokuwa mwaka unapopinduka na kugeuka. Nawapongeza na risala yenu imeeleza hivyo, mnatoka wapi, mko wapi na wapi mnakusudia kwenda. Mwenyezi Mungu awalipe kwa kule mlipofanikiwa, na hapa mlipo awathibitishe, na mnapotaka kwenda Mungu awafikishe. Tuseme amin. Na mimi niko Dar es Salaam huko, lakini ni worldwide. Hii kuwa shehe wa mkoa ni utaratibu na kanuni tu, lakini shehe huyu akija Dar es Salaam anafanya kazi zozote, au sio bwana? Basi na mimi najua ataniruhusu hivyo. Inshallah, hii tumekuja ghafla, lakini tutakuwa pamoja wakati wote. Wito wangu, nimalize maneno yangu kwa leo, hakuna kitu zaidi ya amani. Amani, amani, amani. Tunajaribu sasa hivi kutolewa katika mstari baina ya dabi, kuna dabi tunaita kati ya amani na haki, nani zaidi? Hapana, amani zaidi kisha ndo haki. Ndio vitabu vya dini vinavyosema vyote. Nawasomesha na wakumbusha, najua nyinyi mnajua zaidi. Suratu Al-Fil, suratu inaanzaje? Suratu Quraish, suratu inaanzaje? Liilafi ilafihim rihlata shitai falyabudu rabba hadha albaiti alladhi, hapo alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Katika misahafu tunayosomea kwenye juzu amma, kati ya sura mbili hizi inaanza ipi? Inaanza liilafi au inaanza alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil? Vile unaanza alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Anataja vita hapo, tarmihim bihijaratin min sijil, ndio hivyo vita. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, vita hiyo sawa. Anasema wale watu waliokuja kuvunja Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu aliwapelekea jeshi. Wale walikuja na tembo, Mungu akawapelekea jeshi la ndege. Ndege likatimua lile jeshi, sawa sawa? Akawafanya kama majani yaliyoliwa na wadudu, wakakimbia. Alafu anasema kwa nini Mungu alifanya vile? Anasema nimeleta ukombozi ule kwa sababu ya yale mazoea waliokuwa wamezoea Makuraishi tangu zamani, misafara ya kusi na kaskazi. Ilikuwa Makuraishi wanatoka kule wanakwenda kusini, wanakwenda kaskazini, biashara. Kama hivi biashara leo, Mtanzania anatoka Mbeya anakwenda Dar es Salaam kupeleka bidhaa zake, wa Dar es Salaam anakuja Mbeya kuleta bidhaa zake. Katikati hapo pakaharibika, maisha yanakwenda. Ndivyo ilivyokuwa katika historia, maisha yalisimama. Mwenyezi Mungu akaleta ukombozi ule ili haya yaendelee, maisha mazuri. Ndio anasema falyabudu rabba hadha albaiti. Sasa watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mwenye Alkaaba, alladhi, ambaye at'amahum, amesababisha chakula chao kiendelee, wa amanahum, na akawapa amani baada ya hofu iliyokuwa ishaingia katika nyoyo zao za maisha yao kuvunjika. Hapa Mwenyezi Mungu anatanguliza amani kabla ya chochote. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini, shekhe wa mkoa na jopo lako lote, mama yetu Mama Amne mwenyekiti wa JUAKITA na jopo lako wote, tuwe mstari wa mbele kuhakikisha amani ya nchi hii inasimama ili tupate kufanya mambo yetu. Haya ndiyo mambo yangu ya leo.
Lakini la mwisho kabisa tunakwenda katika uchaguzi. Kajisemea Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, baraza sasa hivi ni tamu sana, kila aliyokuwa akilibeza anataka aingie. Tizameni wanaotaka kuingia na mimi namfikishia maneno yake hayo. Tupateni kulitengeneza baraza letu kwa lengo moja tu la kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili jamii yake irudi kwake hali ya kuwa nyoyo zao ni zenye kusalimika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Maneno yako mengi, lakini kwa uchache wa haya nawashukuru na naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutukutanisha tena, kama tulivyosema, isiwe ni mara ya mwisho ziara hii, lakini tuje tena na tena. Natarajia inshallah huenda tarehe 15 mwezi wa 8, Mungu akijalia, nitakuwa tena Mbeya. Mungu akijalia, tarehe 15 mwezi wa 8 naweza nikarudi tena Mbeya, na kama inavyojulikana kwamba mimi nakuja kuchukua. Kwa hiyo nimechukua mengi, hongereni sana na mtume kwangu. Labda nitoe siri, mtume kwangu ni raha ni kasida niliyoiandika mwaka 2020 nikiwepo katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka nikusifu kwa beti japo 5, lakini beti hizi ili nione umezikubali ziimbwe kila sehemu ninayokwenda. Kwa kila ninapokwenda nakutana na Mtume kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi, niombe nini kwa Twaha kama sio utetezi, yeye ndo yangu, yeye ndo yangu shamba mbora. Mwenyezi Mungu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir! Wa alaikumus salam wa rahma.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u anta al-mu'addu likulli ma yatawaqqa'u. Ya man yuraja lishadaidi kulliha, ya man ilayhi al-mustaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun fa innal khayra indaka ajma'. Ma li siwa faqri ilayka wasilatun fabli iftiqari ilayka faqri adfa'. Ma li siwa qar'i libabika hilatun fala in turidtu fa ayya babin aqra'. Wa man alladhi ad'u wa atif bismihi kana fadluka fakhiri yumna. Hasha lijudika an tuqannita asiyan alkhairu ajzalu wal mawahibu awsa'. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna tadhallula inda babika yanfa. Waja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra. Fabihaqi man ahbabtahu wa ba'athahu wa ajabta da'wata man bihi yastashfi. Faj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'. Faj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'. Faj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'. Thumma as-salatu ala an-nabiyyi wa alihi khairil khalaiqi shafin wa mushaffi'. Allahumma ya sarikhal mustasrikhin wa ya ghiyathal mustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin, qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la fi jami'i ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shaqiyan wala mahruma. Rabbana inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurati buyutina wa haula'i al-khaliqata ajma'in wa haula'i al-khaliqata ajma'in wa haula'i al-khaliqata ajma'in wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fi dunya al-akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bifadlik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wasalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.